Mavo, tufungie hapo. We're live. You guy, maze.
You're live live.
We're live, I think so.
Tunaendelea. Okay, what up, what up, wadau mazee, tumebakisha just a few hours to our mark.
Yeah. Inaitwa home stretch.
Welcome back to the 24-hour Kisiangani Podcast Nzigethon live stream. If you're still with us, mazee, we ni a real fan. Kama uliendure all that na bado uko hapa mazee, shout out to you.
Salute, salute, manze.
All that low IQ gibberish. So tuko hapa mazee tumeitwa mazee, tumekuwa commissioned kuinua IQ kiasi.
Umesema tume clean the palate tena.
Lazima mazee, unajua lazima tumalize hii live na at least 1,000 people watching. So hawa sio waliingia mazee, kuna msee alisema, "I guess it's my time to log off." So don't worry guys, no, if you, kama umebaki, shout out to you.
Yeah.
We ni msee true, we ni msee unaelewa baada ya dhiki ni faraja.
Big shout out, manze.
Na sisi ndio faraja sasa tumekuja kunini. So obviously Mike One mazee ako huko on the left, farthest left, still awake and kicking.
Still awake and kicking, manze.
Shout out to you mazee.
Shout out my guy, manze.
Unakaa fresh yako yote you guy mazee.
Mazee, you guy. Nilikuwa nafikiria sasa itakuwa battery low, but guys are moving.
You guy, mi hata mi niko fiti sana. Shout out to hapa katikati tuko na tunaye Clayton Msosa.
Yeah, Clayton is a
Clayton Msosa
Yep.
treat, a guest for you guys.
is he's been on the podcast before.
Yeah.
Ah.
He is from all the way from Arusha, Tanzania. He's a very, really good stand-up comedian. He's currently on tour. He did a show in Nairobi recently, and he also voted for Samia Suluhu. So he's here to let us know some of the reasons why he voted for ni.
Ah!
No.
Voted for mama.
But Clayton, karibu sana Clayton.
Ah, asante sana.
Mpigie pararira Clayton, umkaribishe na nini the horn.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Sa
Nimekaribishwa kinyonge.
Karibu Clayton bana.
Yaani tumetoka kwenye mabomu, makelele, mnanikaribisha kimya kimya.
Karibu, karibu. Sasa press one to continue with English.
Asante. Okay, now we are back, we are back, we are back in English.
Whether your English is good, Clayton.
Guy ulikuwa na mistari za saa 4 asubuhi.
Yeah, it's not as good as my Swahili.
Yeah.
Yeah, my Swahili is the best. Mwah.
Nena Kiswahili, watu wanajua Kiswahili. Who cares ni
Haya.
Ah, hamna Kiswahili yetu hawajui.
Clayton.
Naambia chali pale, naambia wewe nataka nipige shakoro, napiga wapi chakoro?
Wakenya hawajui Kiswahili.
Eti shakoro?
Chakoro ni
Shakoro tunaijua, Shakoro ni boza you guy.
Chakoro ni boza.
Yeah.
Boza ndo ni?
Chakoro.
Shakoro tunaijua Clayton, Kiswahili tunakijua.
Ah, shakoro nyie hamwezi jua.
Hebu tuelezee.
Like
Kupiga manjoksi?
Manjoksi. Hapo umenipoteza.
mistari ama?
Hamna. Kuna ni kuyamwaga.
Mwaga. Unazidi kutupoteza.
Kuyakwepa, yani kuoga ndo kupiga shakoro.
Kuoga. Oh, ungesema tu kuoga.
Yeah.
Piga shakoro.
Anyese mmesema mnajua Kiswahili.
Ai, lakini Kiswahili yetu ni deep sana.
Ungerahisisha kazi. So ulikuwa unasema wakati wa kura kule kwenyu, they had elections last year, si ndio?
Yeah, tuko na elections tarehe 29 Oktoba.
Mnamo
Mnamo tarehe 29 Oktoba.
9 sahihi.
And well, I would really love to congratulate Kenyans after the elections, like the sketches were top notch, man. You guys killed it, man.
Yeah.
I love the sketches mlizokuwa mnasema kwamba during the election watu walikuwa wanaenda kumpigia Samia, wengine wanaenda kumpigia Suluhu, wengine wanampigia Hasani.
Yeah.
Ah, oh, that was, oh, wow, we were really laughing, man.
Hasani.
Kwa sababu
But it was a dark period for you guys kidogo, si ndio?
yeah,
Wewe ulikuwa wapi ni during the election?
during the election, yeah, I was in Arusha and I didn't go nowhere.
Ulikuwa Arusha? Ulikuwa kwa nyumba?
Yeah, nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa ghetto.
Ulikuwa magetoni?
And something surprisingly funny, I was also running for ward councillor in my ward
Yes.
Hey.
Mpige pararira.
Olasiti. Yeah,
Chama gani?
Chama gani?
CCM.
Chama nilichokuwa na run ni chama kidogo.
Yeah.
I have more followers than the political party ambayo nilikuwa na run. I'm more famous than the political party. Yani ukichukua followers wa political party yangu kwenye social media zote, mimi bado nimewazidi.
Social media.
And that's on X.
Mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mitandao ya kijamii yote ukijumlisha, followers wangu wa X ni wengi kuliko followers combined wa chama.
Okay.
Followers wangu wa X ni 14. Katika hao followers 14 kuna 12 wali unfollow nilivyoanza siasa.
Ukabaki na wangapi?
Nikabakiwa na 12, lakini bado ni wengi kuliko chama kwa ujumla.
Aha. Sasa wewe manifesto yako ilikuwa inasema nini? Ulikuwa unataka kuwafanyia Watanzania nini hapo kwa wadi yako wewe?
Haswa.
Okay, so kwanza sikuweza hata kufanya campaign, lakini kwa sababu leo nimekuja Kisiangani Podcast, maybe
Haswa. Eza.
Kwa mara ya pili.
kwa mara ya pili naweza nikafanya campaign.
Tueleze.
So kwanza mimi kwa community yangu naamini kwamba artistry inaweza ikaleta changes, kwa sababu sehemu ambayo sanaa inapewa kipaumbele ni rahisi kuleta maendeleo, kwa sababu kwanza sanaa inahitaji miundombinu yote ikae poa.
Infrastructure.
Infrastructure. So you need to go to a show.
Hamkuwa mnajua miundombinu.
Sasa hapo niliwaacha.
Hiyo mseme ukweli.
Hiyo sijui amejua aje. Hiyo
We Mike, we unakubali kila kitu.
hiyo iko sawa. Hiyo nimekubali, iko sawa.
Yeah. So I was thinking with artistry, we'll have a proper infrastructure. And something else I was thinking is to have a school in our ward that is an artistry school. Yeah, because I was thinking if I get the 5 years, then I'll have enough time to see if the idea is working. Because by the time I'll step out of power, the first class has graduated, so we will know, is it helping? So I really have a big feeling that artistry will save Arusha.
Sasa niko na swali.
Yeah.
Plan yako ilikuwa immediately ukiingia ofisini ungeachana na sanaa, number one, hiyo ni swali ya kwanza. Alafu swali ya pili, ulienda ground. Huku Kenya tunaita ground. Ulienda kuongelesha kina mama, watoto.
Kiwanja.
Okay, so
Uwanjani.
uwanja wetu bado umepandwa nyasi, ukaota miti, yani uko kama Amazon, so nilishindwa kwenda uwanjani.
Au kwenda kuongelesha kila mama, yani kwa masoko kuambia nipeni kura manze.
Magetoni.
Okay, so the thing is, as I said, I was in a very small political party, so they didn't give us money to do the campaigns, and it's something I didn't know until I participated in our elections.
Yeah. Yeah.
Well, when you're outside, you are told people are given money. So my plan was, when all the other candidates are doing campaigns, for me, I was like, if they give me that money, then I'll do shows, then come headline with what I'll do for my community.
With the money for campaign.
Exactly.
Hey, Clayton.
It would have been like, tumeua ndege wawili kwa jiwe moja, yani.
Clayton.
Two birds, one stone. We are pushing artistry and we are pushing what we have in our heads and winning hearts. So they didn't give me the money, and I was like, okay, let me wait for 2030. And to answer your first question, I would never have dropped artistry. I would have been an artist, like, and I think
Through, yeah.
kama ningefanikiwa kupita, I would have made a better leader in my community, kwa sababu ningekuwa na lead kwa mfano kwamba when I say this is how we do as artists, we can travel to Kenya, we can get a bus that will bring artists to Kenya, to Uganda. I'm also there, so I'm working and I'm showing them this is how we do it, this is how we control.
Yeah.
Yeah, exactly.
This is how we travel abroad.
And something I'm really mad about our political parties, when I was joining, I asked for a chairman. They told me, hey, ona huyu anaulizia mwenyekiti, hatuna hata viti. Subiri tununue viti ndo ulizie mwenyekiti.
Unafaa uanzie chini kidogo.
So yeah, but
Unakumbuka walikupa kura ngapi ya watu wa
yeah, nilipata kura 14, sorry, 12, mbili ziliharibika. Waliandika, oh, umeanza lini siasa?
Huyu kwa nini anapiga pararira na naona?
12, wewe umeipata kura ngapi wewe?
Oh, pole basi. Oh, kwa hivyo 12 ni kura mingi hizo.
Yeah, ni kura mingi. Yani I have 12 people who believe in me.
Mwenye alishinda alipata kura ngapi?
Yeah.
Oh, umesikia wameshinda kwa asilimia 98. Maswali gani?
Kushinda walikushinda. Ache maswali mengi.
Acha maswali mengi.
Oh.
Lakini Clayton, nilikuwa naangalia historia ya Mwalimu Nyerere, pia alikuwa mtu mwenye kukuza sanaa sana.
Well, Mwalimu Nyerere kwanza mimi napenda kipindi akiwa rais, mifumo ya elimu walikuwa wana yale masomo ya wanaita, fuck it. Nimeshasahau Kiswahili ghafla. Stadi za kazi.
Imekuponyoka tena.
Stadi za kazi. So
Yaani Mwalimu Nyerere vile alikuwa yani anakuza sanaa.
Like technical skills,
yeah, technical skills.
Yeah.
So yeah, so watu walikuwa wanafanya hizo like carpentry, plumbing, farming, poultry.
Plumbing, masonry.
So baadaye things zimekuja kubadilika sasa hivi, artistry haijapewa tena kipaumbele. Can you imagine tuna shule za vipaji maalum.
which is schools of special talent.
Yeah.
But the schools of special talent are not for the talented. They are for those who passed. And for me, I think passing an examination is not a talent. You have to put in some effort. And that's why to pass in your talent, you also have to put some effort.
Yeah.
So if they say it's a talent, school should just be talent.
Sasa Yeah, sio
Sio grades.
Yeah, so grades, fuck grades.
grades tu. Alafu wanasema sasa Tanzania ni kama hampendi wa Kenya. Hiyo ni swali ya kwanza. Like they feel like Tanzanians is like hampendi behavior yetu ya Kenya. Sasa like you don't like our behavior. Ni kama tuna overstep, tuna overdo. Ni kama tunawapigania kuliko vile nyinyi mnapigana.
Okay, let me answer your question with a question.
Okay.
Do you have a sibling?
Yes.
Do you guys move along?
Tunagwaruzana hapa kule hapa kule.
Do you hate each other?
Hapana, siwezi mchukia ndugu yangu.
That's Kenya and Tanzania.
Ah, ni hivyo tu.
Yeah, we don't hate each other. We are just like kids.
Eh.
Sababu sisi tumepata independence 61, nyie 62. So sisi ni wale watoto ambao tuko karibu sana. Nyie mko mbele zaidi yetu kimaendeleo, so mkituangalia mabraza, lakini nyie mabraza mnazingua. Asilimia 98.
Eh.
98 kweli. Asi tungeandamana na sisi tunakaa sema, wasije katucheka. Ngoja tuandamane. Tunaandamania nini hatujui.
Lakini wakati wa uchaguzi walisema kuna Wakenya walivuka mpaka wakakuja kuandamana Tanzania.
Well, wamesema vitu vingi. Yeah.
Uliona Wakenya wangapi?
So mi nilikuwa ndani. The only peer was during the protest was pussy.
Yeah.
The only peer was scared of was police.
Yeah.
And the only peer wanted was peace.
Kwa hivyo pia nyinyi mmechoka kidogo yani na venye mambo yanaendelea kule.
So kuna siku tulikuwa tunapiga story tukasema kwamba ogopa mtu ambaye anavumilia sana, akifika ukomo wa kuvumilia anakuwa ni mbaya sababu hujui anakujaje.
Ah.
So binafsi mimi I never expected Tanzanians will go for a protest. Like in the morning before they protested around 10 a.m., I went on my Instagram. Then I wrote, "Keyboard Warriors oye."
Oh yeah. Yeah.
Then around 11 a.m., they came to my page. They're like, "Hey, so now what are you saying?" And I was like, "Hey, Keyboard Warriors, I'm sorry. I never thought you were warriors, warriors."
Who came to your place? Police ama nani? Eh.
No, they came to my page, like the people who now went to the streets, because I called them keyboard warriors.
Oh, to the streets.
Yeah, like you guys just fight behind the keyboard.
Oh.
Hey, and when things went into the street, hey, they came at me and they're like, "Hey, so now what are you saying? Are we still keyboard warriors?" I was like, "Ah, ah, this movie, I should change the name."
Ah.
So reason ya watu kuenda kuingia kwa street ilikuwa gani? Ilikuwa baada ya maandamano ama baada ya election ama after?
So it started in Dar es Salaam around 11 a.m.
Yeah.
Started slow, slow. Then other regions picked, Mbeya picked, Arusha picked. But to answer your question, we didn't even know what we are protesting about. Because this was a question I was asking like people. So guys, what do you want? Ah, we need a new, what do you call katiba in English?
We need a new constitution.
Constitution.
Constitution, yeah. We need a new constitution. Then you ask them, so what do you want to be rectified in the constitution? Ah, we just need a new constitution.
Eh. Lakini unajua Clayton, what
Then you'll be like, ah, now what do you need yani, in that new constitution? Ah, now when you are like them, you see, you even contested, you've been paid. We need a new constitution. Kill us.
Yeah.
It's like they felt it was like a revival of Maji Maji. I'm like, I wasn't in the streets, huh? So I was just picturing, like thinking out loud in my room. I'm like, hey, maybe these people are saying Maji and they're dying.
Yeah.
Yeah, that's why it was the shortest protest in East Africa.
We maoni yako kumhusu mama ni gani? If you can speak about it, yani as a person too.
So as a person, when Mama stepped in power in 2021, this is what she said.
Okay.
"Don't give me problems. Give me solution." Yeah, she said it in Kiswahili.
In Swahili. Hebu iseme na Kiswahili ndo.
Msinipe matatizo.
Nipe suluhisho.
Nipeni suluhisho.
Suluhisho.
So alivyosema hivyo, something that hit me at instant, I was like, shit, she smokes weed.
Only a stoner can say something like that.
Yeah.
So I fell in love with her instantly. I was a big fan. Now, when we got to the like to like 4 months before elections, abductions started, and
Ah.
Tundu Lissu ama nani sasa?
yeah, Tundu Lissu went to jail. People were being abducted. The Humphrey Polepoles, the Heches.
Those are like journalists ama ni activists tu?
Those are like activists.
Activist kwa Kiswahili ni?
Polepole was mwanaharakati.
Mwanaharakati.
So unamaliza tu after ameanza
Polepole used
Ah, nilikuwa naijua.
hakuna.
Hata msibelieve, mimi nilikuwa najua ni mwanaharakati.
Anasikilizia nimalizie na yeye amalizie.
Bana cheki ati mwanaharakati.
Sawa, endelea.
So walikuwa wanashikwa juu
So like with something with our country, na mimi hata kwenye makampeni ni kitu nilikuwa moja ya plan, nilikuwa na plan tuwe na debate, kwa sababu kitu nimejifunza with our country, watu hawawezi kuargue with facts.
Yeah. Kweli.
Ukitaka kuleta facts wanakuja na power. So yani vita ni ya mawe, lakini mtu anakuja na nuclear weapons. Yani hataki sasa yani, oh, sasa sikiza tu, kwa sababu tunapigana na mawe, tupigane na mawe, baada ya kupigana na mawe tukae tuseme hivi, kwa nini tunapigana?
Napigana.
Ila sasa kwetu it was different, ukikosoa tu kidogo umekamatwa. Mimi naweza nikashukuru, ilikuwa ngumu kunikamata sababu mimi sikosoi. Mimi nilikuwa nafuata kile alichokisema, nipe suluhisho, usinipe matatizo.
Okay. Kweli.
So I was offering solutions and nikaona okay, nikioffer solutions wanafanyia kazi and sikamatwi. So at first I was a big fan of Mama. Abductions zilivyoanza nikapoteza like imani na yeye. Siku alikuja kuongea ile kuhusu European Union, akauliza, "Who are you?" I was like, "Shit."
Mnatupa hela ndogo.
I was like, "Shit, who is giving her alcohol sasa?"
Ametoka kwa nini, ameingia kwa alcohol tena.
Kwa sababu we know kwa sisi wa Tanzania the only time you speak English is when you are drunk, and she said it in English, "Who are you?" I was like, "Ah, shit, who's giving her alcohol sasa?"
Ah.
Wamwache mama na bangi.
Alikuwa anaendelea vizuri, wasimpe mambo mengi.
Alikuwa anaendelea vizuri tu, anampa mambo mengine ambayo sasa ana confuse.
Ah, inaharibu.
Ila I hope, kwa sababu she is a woman na sisi tumelelewa na wamama, kuna sometimes wamama wana sijui nikisema wanakengeuka nitakuwa nimewakosea amani.
Kengeuka inamaanisha nini?
Yani kukengeuka ni ile yani kama kusema kutakuwa na nywinywi
Tuelezee.
Nywi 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 wala nywi nywi.
wala nywinywinywi wala nywinywi ile
Umenipoteza, umenipoteza.
Kutakuwa na nywi nywi
haukuona hiyo, akutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi.
wala nywi nywi nywi.
Aya, ya, ya. Ukuona ili trend hiyo nani challenge akakamatwa
Eh.
Yeah.
Nifa. Anyway, Nifa sio wa kumwongelea.
So alikuwa anamaanisha kutakuwa na taharuki ama
Yani alisema yani nywinywi wala nywinywinywi ni kuwa sarcastic kwamba yani you can't tell me nothing.
Ah.
Yeah, so I think pia ilikuwa ni moja ya kauli ambayo ili accelerate maandamano, sababu people were like, "Ish, kwa sasa hivi amefika hatua naona anatumudu. Let's show her what we can do."
Lakini ni mkali mama. Ni nini ana hasira hivyo ama
Huyu wa mwisho huyu sasa, yule wa kwanza alikuwaga unyama, yule wa suluhisho, yule ambaye hajaanza kumpa alcohol.
sema jina yake nimjue. Wasema nani?
Si ni yule mmoja tu. Ni different stages sasa.
Pombe bwana, pombe.
Yani mimi nasema yeah, alafu na wewe bana.
Oh, ule wa mbeleni. Okay, sawa. Ah, nimepata, pole pole.
Ila pia well, something ambayo naweza nikashukuru kuhusu nchi yetu, like after the protests, eh? Sasa hivi na sisi okay, kama content creators naona sasa hivi tumeanza kuwa at least na uhuru. Kuna content si tunafanya, niko mimi, Gaspar, Professor Ras.
Ah.
So mimi ni kiongozi ambaye nazindua miradi shitty. Like some shitty, yani some shitty projects, nakuja ni maji yanatiririka, nasema tumefungua bwawa la maji. Then Gaspar ni chawa wangu, kila ninachosema yeye ana support. Ni chawa ambaye nikinywa hata maji anasema kiongozi milele, kiongozi unajua kunywa maji kiongozi.
Kunywa, kunywa. Eh, sema neno moja roho yangu inatulia.
So tumefanya like 8 episodes hadi sasa hivi hatujakamatwa, so we are like, okay, we are starting to go better. Sasa mimi natamani tu viongozi wetu ifike hatua waweze kutake a joke na waweze kujibu by a joke.
Ah, that's nice.
Yeah.
Na huyu Tundu Lissu, unajua yeye alikuwa anasema ukiingia like Nairobi hapa Kenya, unapata biashara zimejaa, M-Pesa unapata hapa, huyu anauza hii, huyu anauza hii. Lakini ukiingia pale Tanzania unapata kila mtu ni kana mwabudu mama, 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 mama.
Sasa wewe maoni yako na Tundu Lissu tu as a person, yani wewe unamuonaje?
Yani.
So Tundu Lissu as a person, mimi naona ni mtu ambaye anaweza kasimamia sheria za nchi, lakini sio mtu anaweza kuwa rais wa nchi.
Kwa nini? Kwa nini hawezi kuwa rais?
Okay, so mimi nilikaa nikaona especially kipindi kile watu wameruhusiwa kufanya mikutano ya wazi, other political parties. So nilikuwa nikisikiliza speech zake, I'm like, he's more into giving problems, is not giving solutions. So anakuwa hana tofauti na hawa wanaotupa ahadi, kwa sababu wewe ukija ukikosoa kosoa, alafu sema utafanyaje, ili mimi unifikirishe kwamba da, sasa huyu jamaa kweli kama ameona hili tatizo afu hili tatizo atalifanya hivi, this can be a president.
Anakosoa.
Lakini mtu anayekuja, CCM amefanya hivi, CCM amefanya hivi, serikali ya CCM, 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 I'm like, eh, wakuu, Hakuna suluhisho yote mnatoa ni CCM, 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 CCM.
Hakuna suluhisho.
So for me I think he's good with the laws. Anaweza akatufungua akili kwamba hapa mnaonewa, hapa ipo sawa, hapa mnaweza mkamove hivi. So I think akistick kwenye that angle atatusaidia. Na pia mimi kitu ambacho ningetamani kitokee kwa upinzani, nguvu kubwa iwekwe kwa wabunge na madiwani, kwa sababu serikali yoyote inaanzia chini. Uchaguzi wa serikali za mtaa, wale wenye viti, that's where the government starts. So huko mkiwa mna power huko, huku hata kama chama tawala CCM wamechukua urais, lakini kuna watu huku watakuwa wanawakumbusha.
Si kizuri,
So kama sasa hivi CCM ni amerelax kwa sababu asilimia 90 na ya bunge ni wao.
Ni wao.
So like hakuna mtu anawapa challenge. Mimi I would really love ile serikali like ya 2015 kurudi nyuma hadi 95.
Ya Magufuli ama ilikuwa nani?
Ya Magufuli, the first time Magufuli ameingia.
John Pombe,
Term yake ya kwanza.
Term yake ya kwanza.
Before Magufuli ilikuwa nani?
Before Magufuli alikuwa Kikwete.
Ah, Jakaya.
Alafu before Kikwete ilikuwa?
Jakaya. Mkapa.
Ma Benjamin.
No, before Mkapa.
Alafu before Mkapa ilikuwa ni Mwinyi.
Mwinyi.
Alafu wa kwanza ndo Nyerere.
Ah, Julius.
Yeah, alafu something ambayo imetokea pia like this year ilitokea kwenye our first multi-party election. Our first multi-party election will happen in 1995. Uchaguzi ulifanyika tarehe 29 Oktoba.
Mnamo.
Mnamo.
Anajua hilo neno Bashir.
Hilo neno
Mnamo naye anajua.
Hilo amelitoa wapi?
Mnamo. Naitambua sana.
So mnamo tarehe 29 Oktoba 1995 ndo tulipata uhuru. Yaani tulianza multi-party election. Uchaguzi wa mwezi wa 10 akashinda Mkapa.
Benjamin, yeah.
Tume ya uchaguzi ikasema no, haya matokeo ni batili.
Tume ya uchaguzi ya Tanzania inajiitaje?
Inajiita tume ya uchaguzi hivyo hivyo.
Na kwa nini wakamnyima ushindi?
Inaitwa NEC, National Electoral Commission. So walikuwa wanasema kuna baadhi ya vituo havikufanyiwa, havikufikiwa na vile vyombo vya kupigia kura, the
Ballot.
Ballot boxes.
Ballot boxes. So uchaguzi ukarudiwa mwezi wa 11 tarehe 29. So
Hiyo ilikuwa hatua ya koti ama
So sisi katiba yetu inasema kama tume haijakupitisha, tume ina uwezo wa kutengua uchaguzi. So tume ya kwanza 1995 ilitengua. So kilichotokea 1995 ndo kimetokea 2025, lakini kilivyotokea 2025 tume kumbe imetumwa.
Tume imetumwa.
Kwa hiyo tume had nothing to say.
Na sasa hiyo tume, kama Kenya tunao commissioners, sio? Kama IEBC iko na commissioners.
Na returning officers.
Na commission like kama nani, Chebukati ni commissioner. Na nani anachagua commissioner?
Ai, swali nzuri hiyo.
Ni president.
Sisi kwetu ni president, nyie?
Ni bipartisan process, yani kuna president lakini ata engage the opposition of the country.
Na alichagua Chebukati?
Ilikuwa bipartisan, ilikuwa back then NASA, wase wa NASA na wase wa Jubilee, which was what did they call themselves?
Ilikuwa Jubilee, I think Jubilee, TNA and URP. So walikuwa na a few representatives, wakavet a few people, wakapresent names to the president.
So
Hebu ngoja, hiyo kuvet ndo kufanyaje? Mnaniacha, unajua kuna Kiingereza hajafundishwa.
kaa kukagua sasa mimea.
Kukagua. Ndio jina lako limepeanwa, lakini lazima wabunge wakuulize maswali, waseme wewe ulienda wapi hiyo process.
Ah, okay. Yeah. Oh, okay. So I think mmeona hapo nyie kitu mmeongea kwamba kuna watu wana vet, kuna watu wanafanya hivi. Sisi kwetu mtu anakuambia tunataka tume huru, ukimuuliza tunaipataje tume huru sasa, yani like we feel this is free, we are okay with their decisions.
Yes.
Watu wengi hawana hii solution nye mmesema hapa, kumbe kuna vetting, kuna nini.
Oh.
So I think hata kama kuna Watanzania wanasikiza hii pod sasa waanze kuelewa kwamba tujifunze vitu kabla ya kuvikurupukia.
Kwa hivyo unaweza pata ule chairman wa hiyo tume yenyu
Nek.
Nek.
aliteuliwa na nani? Nani alimweka hapo?
Raisi.
Rais mwenyewe.
Oh, sasa unaona hapo iko kizungumkuti kidogo.
Sio kizungumkuti, ni kesi ya nyani unampelekea ngedere. Sasa unategemea nini?
Ngedere ni
Yani it's a baboon's case, you take it to a gorilla.
So hiyo ina maana gani?
It's potato potato.
Yaani itakuwa like
Oh.
It's
kuna bias.
Hakuna tofauti yani.
exactly, yani unatoa hela mfuko huu unaweka mfuko huu.
Mfuko huu mwingine. Wote ni wako yani.
Yeah.
Unazunguka tu round.
Yeah, so I think pia yani kwenye vitu ambavyo tunavitakiwa kuvipigania sasa hivi ni kukutana hiyo na kuongea, kuridhiana, maridhiano. Maridhiano ni yatakuwa poa sana.
Lakini unaona nyinyi si tuko developed mbele yenyu ndio, lakini nyinyi change inafika kwenyu kwanza kabla ifike kwetu.
Yeah.
Mlipata independence lini?
1961.
61.
Si tulipata 63. That's 2 years later.
Yeah.
Aya, nyinyi mlifanya multi-party election ya kwanza lini?
Yeah. 1995.
Si tulifanya 202. See that's the first, ama which one was the first multi-party after kurepeal section 2A?
Sina uhakika.
Amjui Kenyan history?
Does anyone know?
Siko sure kama ni 202.
Hivi mnajua mnawakilisha nchi yenu hapa, inawaangalia sema damn comedians.
No, I think ilikuwa like when former President Moi repealed section 2A, niko sure ilikuwa after nyinyi 95. So unapata yes, multi-party.
Hiyo ni multi-party sasa.
But so unaona yao walifanya mapema mbele yetu.
Yaani sisi ni kama like mwanaume ambaye ana nguvu za kiume, tunawahi kufika kileleni. Alafu tunalala, yani
Oh. By then mnafika mbele lakini mnafika mapema lakini hamkamilishi nini?
mapema tunafika.
Kileleni.
Mnalala.
Unaamshwa vipi? Unaambia utazima taa.
Ah.
Lakini sasa wakati wa maandamano hii ya 2025, kitu moja tuliona kama Wakenya ni kwamba wasanii wenyu ni kama walikuwa wamesaliti wananchi.
Yeah.
Kitu ya kwanza ambacho niliona ni kwamba
Okay, so
Oh.
walikuwa biashara zao kila kitu yani, ila wewe kama ungekuwa sasa msanii mkubwa
mimi nataka nizungumzie,
Ambayo unaunda pesa.
ambao sasa unatengeneza hela zako vizuri, ungekuwa wewe mama mwisho, na wewe ungekuwa na shughuli yako ambayo unaifanya na ingevamiwa.
okay, so mimi kwanza watu kuvamia maduka ya wasanii, kulaumu wasanii, mi naona ni mambo, it's bullshit. Kwa sababu gani? Watu wanalaumu wasanii, lakini kipindi cha campaign kuna dereva bodaboda walikuja wakasema, ah, jamani sisi tuko hapa tumepigwa na jua kuanzia asubuhi, wako kwenye campaign, hatujapewa hela zetu za mafuta, tumeambiwa tutumie hela zetu za mafuta, hela zetu zitaru.
Yeah.
Lakini baada ya yote alitokea kwenye uchaguzi, hamna mtu amesema, ah, mbona bodaboda walikuwa wanaenda kama vipi tu boycott bodaboda, tusipande
Boda boda.
Boda boda.
bodaboda sasa hivi sisi tunatembea. Ila sasa lawama inakuja kwa wasanii, wanatafuta mtu wa kumtupia mzigo, kwa sababu walichokifanya wasanii ndio ilichokifanya wananchi.
Tunatembea.
Kuna wananchi mbona walikuwa wanavaa t-shirt za CCM, wana push campaign zote za CCM.
CCM.
Kama sisi Arusha zilikuwa zinachinjwa hadi ng'ombe, mbona watu walikuwa walalamike, ah, mnaenda kula ng'ombe?
Walikuwa wanawachinjia ng'ombe
Mbona
CCM ilikuwa inachinja ng'ombe.
serikali.
yeah. Ah.
Lakini sasa haya, kama hawa wasanii tayari wako na career, yani wana pesa, mtu wa bodaboda unaweza elewa kwamba maybe hiyo ni pesa ya
Oh.
Okay, so
bure, atakataa aje.
Analipwa kwa hiyo siku.
kitu
Alafu pia unajua mtu wa bodaboda ana Ana influence kama msanii mkubwa, unaelewa?
Yaani mtu wa bodaboda haizi simama mbele ya mtu awambie
Okay, so
Atavaa reflector t-shirt ndio, lakini
fanyeni hivi.
ukisema mtu wa bodaboda hana nguvu unawakosea bodaboda wa Tanzania.
si ati ana nguvu, lakini ana influence.
Yaani ukiangalia,
Ukisema hawana influence unawakosea kwa sababu gani?
Haya, msanii mkubwa akienda penye nini?
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja kuhusu bodaboda wa Tanzania.
ehe,
Kiongozi yoyote sasa hivi Tanzania ile ingie madarakani, watu wa kwanza wanaoweka karibu ni bodaboda.
ni kweli hata Kenya ni kweli hivyo. Lakini
So manake wana influence. Lakini shida ni nini? Wanatumia influence yao vibaya kama walivyotumia wasanii, kama wao wanavyodai.
Ama labda ni hivi, Clayton.
Kwa sababu okay, au tuseme labda wana wivu wasanii walilipwa hela nyingi kuliko wao. Maana wao walikuwa wanapewa 20,000 ya mafuta.
Ah.
So ndio maana mimi nasema ni watu wa hali ya chini tunatafutaga sababu ya kumtupia mtu lawama. Kwa sababu hao wasanii sio kwamba ndo wameanza eti mwaka 2025. They have been with Magufuli, they have been with Kikwete, they have been with Mkapa.
Mtu yote mwenye ako power.
Yeah, they have artists.
Kwa hivyo wasanii husimama na serikali.
Exactly.
Mbona iko hivyo?
Artists have always been that way for like forever.
Nikawa wanaunda pesa kutoka serikali then.
Wana?
Wanaunda hela.
Ila pia ndo wewe uendelee kutengeneza hela yako, yani lazima ukuwe na serikali. Sasa tofauti ya Tanzania na Kenya ni wakati tulikuwa na maandamano yetu mnamo
Exactly. Takriban.
takriban
Mnamo takriban tarehe.
ungepata yani sasa kama wewe ni msanii na ujaingia kwenye street, watu wanakuja kwenye comment section yako na wanakuuliza kwani wewe ni wa serikali. Hata kama hukuwa na mipango ya kwenda kwenye maandamano utajipata umeelekea kwa sababu wafuasi wako wanakuforce. Sasa si yetu ilikuwa tofauti, ile wasanii wengi mpaka saizi wako yani against serikali
Yeah.
Government.
kabisa, na ilikuwa ni hivyo.
Kwa sababu
Sasa nyinyi ni kama, kwa sababu usanii ni kama kioo cha jamii, sio?
Okay, so mimi pia I think naweza nikawa nina move tofauti na wenzangu kwa sababu mimi waga nafikiria vice versa.
Waelewa?
Mimi siamini kwamba msanii ni kioo cha jamii. Naamini jamii ndo kioo cha msanii. So mimi kama msanii naangalia jamii yangu, then I reflect on what I see on that mirror of my community.
Ah.
Sasa basi tumesema kitu moja, tofauti ni kwamba nani anaangalia.
Yeah, no, hatujasema kitu moja sababu ukisema msanii ni kioo cha jamii, maana yake sasa jamii inatakiwa sasa wewe sasa ndo ikuangalie, alafu wewe ndo uwatimizi.
Haya, tumesema kitu moja. Hamna.
Si hivyo.
Hamna. Si hivyo, wewe uta reflect kitu ambacho kinaendelea na jamii.
Kwa jamii. Yani
Sasa kwa hili tamko inamaanisha kuna mtu watatu ambaye anaangalia msanii, na kuangalia msanii ameangalia community. Ndio maana ni kioo.
Yani unasema unaona yale mashida ya jamii, kama we msanii umetoka hiyo jamii, unafaa umirror those problems na uzi understand.
Exactly. Hapo sasa mmeongea Kiingereza fiti, tumeelewana.
Sasa tunasema kitu kimoja kabisa.
Kile cha kwanza mlini flabbergast.
Kile cha kwanza ulipigwa chenga kidogo, flabbergasti.
Sasa wewe hukuenda kwenye maandamano?
Da, sikwenda kwenye maandamano, sikujipigia hata kura.
Ulipiga kura?
Kilichosababisha nisijipigia hata kura, it's like one month before the election.
Kwa nini?
Niko napiga story na my mom, naambia yo mom, nimegombea udiwani and I will need your vote. She laughed. Kaambia hivi wewe Clay una akili wewe? Yaani unajua katika siku umenichekesha ni leo, sasa wewe atakuchagua nani?
Kina mama ni wabaya, mbona akwambie hivyo?
Yeah, but at the end of the day I had 12 votes.
Unajua mamangu pia angesema kitu kayo na si vema.
Si vema kabisa.
Si vema, si vema.
So hata mimi mwenyewe sikujipigia vote. Kwa maana yake ningejipigia kura I would have had 13 votes. Yeah.
Ah.
So haukutokea kabisa.
Sikutokea kabisa, ila asubuhi before like the voting niliamka mapema, nikawa nimeenda roadwork. So nikawa ninarudi kutoka roadwork around mida ya saa 3 asubuhi. Nikapita kwenye polling station zote nikiwa naelekea ghetto, nikakuta hakuna mtu anapiga kura. I was like, hey, basi Watanzania itakuwa maandamano yao ni kwamba hatuendi kupiga kura, lakini bado
Kura.
Lakini sasa tukiangalia historia la uongozi wa mama ni kwamba hakukuwa yani amechaguliwa.
98 zilipatikana.
Aliingia pale kwa sababu Magufuli yeah.
Magufuli passed away, yeah.
So kwanza yeye hakuingia hapo in merit.
Wanasema is not elected by anyone.
Ilikuwa ni yeye ndio alikuwa tu ni second in command, yani after hapo.
Default.
Yani ni mchezaji wa kwanza amepewa red card, anaingia kipa namba 2, yani hajafanya warm up wala nini.
So hamwezi sema kwamba ile uongozi wake wa kwanza ilikuwa ni choice yenyu, hamkuwa mmemchagua kabisa, ni ile tu circumstances.
Okay, so mimi hapo pia tena nitakuja nitasema pia it's like we chose her kwa sababu kwenye Magufuli's campaigns alikuwa
Alikuwa deputy ama alikuwa nini?
Alikuwa deputy vice.
deputy vice president. Kwenye Magufuli's campaigns pia kitu kilimpa power 2015 ni kwa sababu mgombea mwenza alikuwa ni Mama Samia.
Okay.
So everybody was like, "Oh, Mzee is giving an opportunity to women.
Oh, hiyo ndo ilisaidia.
So Mzee is doing something good." So having Mama Samia as a running mate was a good idea. And we bought the idea. So I would also say we didn't vote for her, but we chose her.
Na sasa nikuulize, unaona huyu Mama Samia, what is her background? Yani yeye alitoka wapi? Kwa sababu unaonanga anasema mimi sijasoma, sina yani where did sina tajriba.
Ana tajriba.
So nashangaa where did she come from to rise?
Tajriba.
Tajriba. Tajriba. Unajua nimekaa hapa na tafakari tajriba.
Amejaribu. Amejaribu. Anajua mawili matatu.
Kiswahili kitukuzwe.
Kiswahili kitukuzwe. So unapata mahali ka Kenya, yani ukiangalia wa politics unapata mtu amefanya public service, mwingine ni lawyer, mwingine ni activist. Mama yeye alitokea wapi ndio ukapata John Pombe alisema you'll be my number 2?
Okay, so naweza nikajibu swali lako kwa swali. Sisi wenyewe tuna hilo swali. Ametoka wapi? Tunajua tu ni Kizimkazi. Kaja akapata kazi.
Kizimkazi ni
Kizimkazi ndo alipotoka huko Zanzibar. There's a place wanaita Kizimkazi.
So haya sa
So she didn't have like that political
Pedigree.
Exactly. Alafu pia nchini kwetu pia something I've learned, mara nyingi ma vice hawanaga hiyo political pedigree. So kuanzia mwanzo, kwa sababu alikuwa naibu wa Nyerere alikuwa anaitwa name, tumetoka naye kusini, namsahau, Rashid Kawawa. Alafu wa Mwinyi simkumbuki, wa Mkapa hivi alikuwa ndo Dr. Shein. Dr. Shein ndo alikuwa vice. So the vice, hata Dr. Shein, I don't think you guys have stories about him.
Yeah, we don't know him very well. Yeah.
Yeah, the vice ni watu tu yani anage hiyo Yani they're just there, yani
Hawana mambo mingi.
Kubaliana tu na ni rais.
So kwa hivyo mi naona I think wanachagua ile kama huyu ametoka hii pande ya nchi, deputy atoke pande nyingine ya nchi.
nahisi inakuwa hivyo. Yeah, deputy atatoka like Zanzibar kama rais ametoka bara.
Lakini ila basi Tanzania, kuna Tanzania hata kwenye election niliona kuna president wawili.
Yeah, kuna president wa Zanzibar na kuna president wa Tanzania.
Kuna president wa Zanzibar na kuna president wa, so ni kama ni nchi mbili tofauti ama uhusiano ni gani?
Okay, so mimi hadi leo nashindwa kuelewa the union, eh? Like walifanyaje? I really wish nione documents kwa sababu siwezi kuizungumzia hiyo kwa sababu hatujawahi hata kufundishwa like why Zanzibar ina rais wake alafu Tanganyika haina. Kwa sababu mimi I think Exactly, I think ingekuwa fair kungekuwa kuna rais wa Zanzibar, rais wa Tanganyika na rais wa Tanzania, ili pia Watanganyika na wenyewe uwe ni rahisi wao kupata mtu anayewasimamia.
Lakini nyi wote bado collectively ni Tanzania.
Sababu mimi binafsi sikufichi, naonea wivu sana wa Zanzibar.
Kwa nini?
Kwa nini?
Their president is like dope. Mwinyi, eh?
Saizi.
Yeah, Mwinyi is like, unajua like sisi tunaenda kufanya protest 2025, Zanzibar alishaanza 2005 back in the days, ila sisi tunavyoenda kwenye protests wa Zanzibar they were okay, wamemchagua rais wao 'cause they love him and he's doing things. Zanzibar imechange sana, like big time, yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo
So tunaweza tukasema hakuna watu wanasema kwamba okay, Zanzibar inakuwa na maendeleo sababu rais ni mzawa, sisi tunakosa maendeleo sababu rais sio mzawa. Lakini mimi I just think Tunakosa maendeleo sababu hatuna strategy. Basi tu hatujui, yani kama vipi sisi tulivyoenda kwenye maandamano bila kujua tunafuata nini, ndivyo hivyo hivyo walivyokuja wenzetu kuchukua nchi bila kujua wanataka kufanyia nini nchi. Sababu nilikuwa nasikiliza campaigns, mtu anakuambia tutahakikisha vijana wanapata kazi, tutahakikisha maisha magumu kwa Mtanzania yanaondoka, lakini hawatuelezi how.
How that will happen.
So, okay, you think people will get jobs how? Over a million people are graduating each year, afu job opportunities ni 200,000, unasema tutapata jobs how?
Hakuna mpangilio yani.
Hakuna mpangilio. Okay, national team inaenda goli moja sijui milioni 200, sijui goli hili, sijui nini. It's a good thing, ina motivate soccer, lakini ile inatuonyesha kwamba, oh, as a country we have money. Kwa nini hii money wasiallocate somewhere else? Kwa sababu okay, kama unaipa timu milioni 200, wakati hiyo milioni 200 unaweza ukajenga a proper football ground kwenye kata yoyote, alafu ule uwanja ukazalisha sasa vipaji vingi kuliko kutoa hela nyingi kwa mtu ambaye it's not a future plan. Anyway, I'm just thinking.
Yeah.
Lakini kama vile unasema, Samia Suluhu ni mzao wa Zanzibar, lakini naye ni rais wa
Wa Zanzibar, yeah. Tanzania.
Tanzania.
Tanganyika, Tanzania ama Tanganyika?
Tanzania, yeah.
Tanzania. Ile basi lilileta tashwishi kweli,
Okay, kuna kipindi nalitaga tashwishwi, Wazanzibari wanataka wajitoe kwenye muungano wa Tanganyika, na wenyewe hichi kipindi cha hapa nyuma akaanza kujiita Watanganyika. Actually nyie ndo msababisha tujiite Watanganyika.
Si wa Kenya.
Kwa sababu skits zenu nyingi mlikuwa mnafanya, interview zenu nyingi mnafanya, podcast, wanasema kwa hiyo Watanganyika, Watanganyika, so Utanganyika ukaanza kurudi.
Kwanza kurudi.
Yeah, which ni kitu tulikuwa tushasahau kuhusu Utanganyika.
Oh.
Lakini sasa hii mama ashaingia sasa, sasa hii ni term yake ya kwanza ya kuchaguliwa.
Yeah, hii ni term yake ya kwanza ya kuchaguliwa.
So ako na term ingine.
Well, sijajua hicho kipengele cha katiba, lakini nikifikiria kiuhalisia,
Kwa sababu ya kwanza kuchaguliwa.
Hakuchaguliwa.
yeah, ali step in.
Hiyo ali step in.
Na anaweza taka kuchaguliwa tena.
Yeah, so maana yake ana uwezekano wa kustay in power for 14 years.
Kwa nini?
Sijasoma katiba, lakini nikifikiria logically ni kwamba miaka 4 ilikuwa sio ya kwake.
Sio miaka 4 ni ile alikuwa ana step in.
Okay, tuseme labda JP angefariki labda siku 3 kabla ya election.
Alafu
Yes, angeshika zile siku 3 afu akagombea, ndo ingekuwa her first term.
Yeah.
Si ndio? So hata kama ameshika 4 years, manake bado she has 2 terms. Kwa hiyo logically mimi nahisi ni hivyo. I think pia labda ndo maana watu wanang'ang'ania pia katiba mpya ili ipunguze hizo power. I don't know. I hope itafika huko.
Ah. Okay.
Sasa mnataka katiba mpya, mbinu ni gani ya kuipata hiyo katiba mpya?
Mimi nimewaacha wanaotaka katiba mpya wapambane, sababu mimi katiba
Wao wapambane na hali yao.
Wewe si kioo cha jamii.
kwa sababu katiba mimi ambayo naona iko sasa hivi hainizuii mimi kusafiri kuja Kenya kufanya comedy, hainizuii kwenda Uganda kufanya comedy, hainizuii kufanya shows nyumbani. So wanaotaka katiba mpya waipambanie, ila kabla hawajapambania katiba mpya, mimi ningeshauri waisome kwanza iliyopo.
Iliyopo. Wewe unaona
Niulize mbona mirungi ni hatia Tanzania?
mirungi nini?
Jaba.
Miraa.
Oh, okay.
Okay, so mimi binafsi ukiniuliza kwa nini, nitakuambia sijui hata kwa nini we are not allowed kula jaba nyumbani, ila maybe illegal kabisa yani.
Ni illegal yani kwenye katiba, ukishikwa na mirungi, sentence ni nini?
Kwenye katiba sijui hata kama amezungumzia mirungi. Hivi kuna katiba inazungumzia mirungi kweli?
Lakini mbona ni hatia?
Sasa ukikutwa uko jaba.
Unameza.
Okay, so me I think
Unameza taxini.
Mi siwezi kubali kushikwa na
unaweza taxi.
Serious? So imeza taxini.
So mimi I think ni zile sheria
Hey, so nishikwe.
Eh, hapana. Taxini utamezaje manze?
So ushikwe.
unaimeza tu oji.
Unajua by the way ni crime, si ati.
Si utoke mbio.
Wacha nikueleze. Mi mara venye nilienda Arusha, nimefika huko, nimeenda magetoni kwenye kina Clayton sasa tumeenda kutulia sasa.
Huyu anajua.
Sasa unaona venye muuzaji bangi huku ana act.
Yeah.
Yeah, na behave.
Sasa
Ah, yeah.
Ndio hivyo hivyo.
hivyo ndio mtu mwenye anauza jaba ana act
Miraa.
Yeah, ana act TZ.
huko. Yaani penye ameweka hiyo miraa iko kwa bag, hiyo bag imewekwa, yani hata hataki kuwa nayo.
Inafanywa kwa kisirisiri sana.
Kisirisiri sana.
Sasa nimefika huko, mi nadhania sasa wataniuliza maybe mambo mengine, wananiuliza, yani umetoka Kenya na hujaleta mirungi?
Kwa hivyo ni illegal lakini mnaipenda.
Ah, sana.
Sasa like jaba is for everybody. Jaba inaleta watu pamoja.
Yeah.
Starehe sana.
So mimi nahisi ni jaba kukatazwa ni mtu tu mmoja. I would love to say ni Kenge. Alikuja na sheria yake. Yani labda unakuta yani yeye alikuwa akikaa akiona watu wamekitupa hivi ni gani, wanaenda kama hivi
Angalia issue haraka.
Ulisema ni kufanya nini?
kukojoa, hawapendi.
Uliita aje?
Kuchapa, kuchanja.
Kuchanja.
Ni mtu tu naona alikuwa hapendi kuona watu wanachanja, akaamua na hiyo sheria. Sababu tukienda kwenye reality, ni jaba kweli ni kitu ya kukataza. Sababu yani Uganda wanatumia jaba, nyie mnatumia.
Mnatumia.
So East Africa ni sisi tu, yani kwenye maoji. Hapo hapo akina Rwanda hii story haiwahusu. Yani kwenye sisi the OGs, yani kweli Tanzania turuhusi kuchanja. Kwa nini? Haieleweki.
Haieleweki.
So leo nilivyoona Jaba Juice kutoka kwa wanaitwa Handas, eh?
Yeah, Handas.
Handas Juice. Nikasema okay, this is a product maybe tunaweza tukasema tuiscale tuende nao Tanzania.
Like ukiingia na jaba, hiyo Jaba Juice Tanzania, sidhani kuna sheria ambayo imesema ni illegal.
Nataka nijaribu. Nataka nijaribu sababu hakuna sheria inayokataza juisi.
Sema hii nilijitafunia.
So nataka nikivuka hivi kwenda home nichukue jaba juice zangu nipite nazo mpakani, nione watanikamata.
Stoko.
Wasiponikamata namwambia tu mchizi wa Andasoa.
Supply.
Supply huko hamna afuatilie tu hizo mambo za biashara ni gani.
Na kwani huko haimei huko Tanzania ni miraa?
So Kilimanjaro kuna miraa. Same kuna miraa. Yeah, so inamea lakini bado ni ile illegal, ni kama tu bangi inavomea alafu bangi ni kweli.
Oh, inakuwa bado ni illegal kabisa.
Inakuwa ni illegal kabisa. Lakini tu mimi naiomba serikali yetu ifikirie hili swala la kuruhusu jaba, kwa sababu jaba inatuunganisha watu wa East Africa.
Tunaiomba serikali ya Tanzania muliruhusu jaba.
Chapa hiyo kweli. Jaba inatuunganisha East Africa. Sababu pia naamini tungekuwa tunaruhusiwa kula jaba, huenda maandamano yetu pia yangekuwa ya muda mrefu kama ya kwenu. Tungekuwa strategic. Tulikosa strategy kwa sababu hatuli jaba.
Kwa hivyo heri hivyo hamruhusiwi nyinyi.
At least tungeruhusiwa, tungekuwa ni tuna mipango. Unajua mkiwa mnakitupa mnapiga zile story hivi, unajua hii katiba, hii katiba tukifanya hivi sijui you know sasa.
Ah, inafungua macho yani.
Mnachambua sana.
Exactly.
It deepens the conversation.
Yeah, so I think aliyekataza pia aliogopa watu watapata hizo deep conversations. Akaona la hii jaba tu ikataza itatuletea shida.
Na ilikatazwa lini?
Yani mi sijui, yani mimi nimekuta iko hivyo hivyo yani.
Umeipata hivyo?
Kutoka kitambo tu.
Ama ni mwalimu?
Yani kipindi nyinyi mnapigana Maumau, yani mlikuwa mnakitupa mnaenda kwenye Maumau.
Sana sana.
Sisi ilikuwaga tulikuwa hatujui hata kuna shamba.
Hamtupi kabisa.
Sasa kuna bwana mmoja ndo akajaga sasa Kenya ile baada ya vita ya Maumau, alikuja kwenye ile nyumba ya Njango's husband.
Ah. Do do.
Alivyofika sasa akapewa jaba hivi ni gani? Alivyorudi hivi TZ, hujasoma This Time Tomorrow?
Ah ah.
Ndio maana unaitikia tu.
Na huyu tangu tuanze amekuwa akikubaliana na wewe tu, kila kitu ni sawa tu basi.
Na kila kitu.
Wewe nikisema tu ni sawa. Ni sawa.
Lakini tuachane na siasa kidogo.
Yeah.
Kilichokuleta hapa
Cha msingi.
cha msingi ni kwamba wewe ni msanii.
Ni comedy.
Niliona ulikuwa unapiga tour,
Mcheshi.
umepiga nchi kadhaa, ulikuwa South Africa, ulikuwa Zimbabwe.
Hakuna ngoja sasa. Hapa sasa leo nilisemaje hii podcast sasa ndo ninaitumia sasa kubonga.
Bonga, bonga, sema yote ikutoke.
Jieleze, jieleze, jieleze.
So kwere ni nini nilishindwa kufika South Africa.
Kwa nini?
Passport. Nilikuwa ninatumia temporary passport.
Ah.
In case hujui temporary passport ni ile ya karatasi.
Aha.
Sasa wenyewe wanataka passport ya kitabu, so nikazuiliwa mpakani yani.
Ulikuwa safarini ukielekea?
Niko safarini, yani uko road baba yako nikazuili.
Ah.
Mkazuiliwa.
Sasa nilivyozuiliwa nikasema dako sasa hapa nikirudi nikiwaambia machali bomani kwamba nilishindwa kufika South, wataona mimi ni wake.
Watakucheka bana.
Kasema ni mawake nini? Nikakumbuka mimi ni character. Mimi mkinipata character ya mtu anayesema uongo na fit. Yaani mimi na Christopher Columbus
Hivi ndani kitu moja.
yani kitu moja kwa uongo.
Eh.
Sasa si Afrika nzima imeamini nimepiga tu nchi zote.
Ah.
Hiyo piga basi pia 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 pia.
Mpige pararira, eh.
So pia nimekuwa like inspiration, nimekuwa motivation, sababu pia sikutaka kuwakatisha watu tamaa, 'cause nimeona it's possible pia kufanya tour kwa gari, kwa sababu I was just like 4 hours to South Africa ndo nimeshindwa, yani 4 hours nimeshindwa kufika sababu tu sikuwa na passport.
Kufika.
So it was a lesson. And nimefanya show Zambia, Z Love Fest.
Ah. Mpe.
Yeah, Z Love Fest was fire.
Yes.
Zambia wako sawa kabisa ile hata economy,
Wako sawa. Hata kieconomy.
Eh.
Sasa
kiuchumi wako sawa, yao ndo kwacha, sio?
Kiuchumi.
Wao nakuacha. Nyie si ndo nani hela yetu mnaionaga ni ya kiwaki. I can't wait for you guys to go to Zambia. Unahesabu hela zako za Kenya, afu unapewa na punch.
Napewa shilingi.
Ah, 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 ah.
By the way, kwacha I
Eh.
Kwacha iko strong.
think is the best performing currency against
Very strong.
No.
the dollar.
Really?
Yeah.
No.
It is.
Hujakutana na Pula ya
Pula ni wapi sasa?
Pula ni gani?
Botswana.
Ai.
Ah. Hebu tuelezee.
Pula iko stronger than Kwacha.
Ah. Ah, mi sasa sijui hizi currency bana.
Yeah, Pula iko stronger than Kwacha. Pula iko stronger than Rand. So Botswana wako sawa.
Ah.
Wako sawa yani.
Umekuwa Botswana?
Botswana nilishindwa na yenyewe kufika sababu ya passport. So I think this year ndo nitarudi tena kwenye heavyweights.
Uliiona? Uliona kwa umbali hivi ukaona ndio ile pale.
Niliona nani River Zambezi.
Zambezi. Lakini unajua unapata Clayton, unapata many comedians kutoka Tanzania.
Yeah.
Mnapendwa sana Kenya bana. Sana, yani they like your style, sijui kwa nini.
Well, something nimejifunza kwa sisi East Africa, ukishakuwa unatoka nchi nyingine tunakupenda. Kitu ambacho watu wa East Africa wanakuaga wakipendi ni Mwafrika akileta Umarekani. Ukishaleta Umarekani hata kama unatoka TZ wanakukataa. Unakuwa hauko authentic.
Hakupendi tena.
So ukija na authentic stories then people love you. Ukishaleta Umarekani sijui kila sentence mbili motherfucker yo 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 yo. Wanasema oh motherfucker nini? Wanakukataa. Yeah, ila
Kuna wacheshi wengi wametoka huko Tanzania bana, wanapendwa Kenya bana.
yeah, na sisi wenyewe tunapenda kuja Kenya kwa sababu pia you guys like mmepiga hatua. Ni kama hiyo tunavyosema, yani sisi tunakuwaga kwanza kuanza vitu lakini hatupigi hatua. Comedy scene yenu ni poa.
Lakini yenyu ndo ilianza, ilitangulia ama?
No, nyie ndo mlitangulia na kina Churchill, that was back in the days.
No, achana na hiyo Churchill, tunasema hii yenye tunaipiga saizi.
Tunapiga sasa hivi sisi alianza Punchline.
Wewe ulianzia Punchline Dar.
Punchline, yeah, Punchline da.
Ah, ulianzia Punchline da? Ah.
That's where like everything started.
Evans Bukuku, hao wote.
Evans Bukuku was one of my biggest mentor.
Evans. Mpe Evans pararira yake maze. Shout out Evans.
Godfather. Evans ni Godfather. So Evans, yeah.
Deogratias pia.
Ah, Deogratias.
Noma sana.
Deogratias nilikuwa namuita Hollywood. Niliandika hadi nyimbo.
Eh.
I feel like Deo. I feeling myself, I feeling the name. Deo ni mnoma. So like nilikuwa namwangalia, I really looked up to Deo. I loved the way alikuwa na craft, ni learn vitu vingi. The first real show nafanya ambao nakuwa paid. Deo introduced me, and when he was introducing me, he was like, he's doing comedy in Masaki, in the English scene. Now, when I was on stage, he was like, hey, I've given you an introduction. Now, bomb and see.
Even the women are funny bana. Namkumbuka Neila alikuja huku.
Yeah, Naila.
Ah, alifanya kazi safi sana Neila.
Yeah, Naila is good.
Aya, Mike, soma mazee, ni soma comment kwa.
Let's see. We have over 250 people watching at 4 in the morning, manze.
Oh, afadhali.
Thank you guys.
Shout out to you mazee.
Shout out to you guys. So Karia Wanjiru anasema, "I can't believe I've been up for 22 hours."
Soma komenti. Ai.
Mpe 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 pararira.
Hey, that's what's up, man.
Pigiwa tarumbeta.
Tarumbeta, tarumbeta. A Kelvin Rono anasema 2.5 hours to go. Yeah.
Tuko kwenye home stretch.
Tuko kwenye home stretch sasa, ni mambo ya kufinish kumalo, anasema hivyo. Paminas anasema Diamond ndio alikuwa anaandika mangoma wenzake akisoma Kizungu. Sijui hapo anamaanishaje Paminas.
Hata mwenyewe sijaelewa na maanisha nini.
Lakini Diamond ni that guy is an entertainer bana. Huyo mjamaa.
Diamond ni mnoma.
Ako na nyota.
Afu unajua hiyo amesema Diamond alikuwa anaandika mangoma kipindi wenzake wanasoma Kizungu ni nini? Ile ya 31st, ile ya Young Wild and African.
Yeah.
Lakini ile ya 31st I think it was done purposely. Kwa sababu kuna like director, kuna producer, kuna editor, wangeona ni kitu akiwake wangetoa. Wali plan, ilikuwa ni scripted ba.
Wangeikata kweli.
Sio kwamba hajui Kiingereza ba. Natetea sana tupige hapo. Kusikia rais wetu alisema who are you?
Okay, hapa tuna comment moja ya mzee mzima Andrew X3U5D anasema kudos Kisiangani Pod, I'm watching from Guangzhou, China.
Guangzhou mazee.
Guangzhou. Oh, safi.
Tararira.
Sema China mko locked mazee. Ah, tunafurahi sana China mazee. Mimi sijafika huko China. Bashir, ungependa kwenda Uchina?
Tutaelekea mazee huko Uchina. Kwa mpigo tena sana.
John Ronnie 1679 ni mchokozi sana sana hapa ati IQ is back. Unasema nini John Ronnie? John Ronnie anasema nimerudi.
Kwamba ndo IQ.
Oh, huyu ndo ule alikuwa ame log out.
Huyu ndio ule mchokozi.
Amerudi.
Ni mchokozi.
Karibu.
Unampa nini firimbi? Samoa 16 anasema Mike wana na chiu yake yote. Ah, nimetulia basi. Tabia mbaya hapo. Nani mwingine? Kuna Daudi Ron. Daudi Ron anasema you're speaking your exact thoughts. Anasema unaongea yani kutoka kwa mpe pia yeye moja.
So tutachukua break kidogo alafu ndo turegee kidogo.
Okay, sawa.
Aya, sawa basi wadau, imekuwa fiti sana.
Imekuwa fiti.
Clayton Msosa, wako kupate wapi basi? Kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, so mimi kila sehemu andika Clayton Msosa, and something I would love you guys to know. I did my first comedy special, The Story of Edward, iko YouTube.
Big up, big up.
Sasa hivi ina viewers 598, only 2 views to 600. And Story of Edward is a true story about my son. And I promised I'll be doing it kila mtoto wangu akitimiza miaka 5. He's turning 10 this year.
You have how many children do you have?
Two children.
Two sons, boy, girls, boy.
Both boys.
Ah, nice.
So this year on the 28th, I'll be doing a comedy special, The Story of Edward Book 2. Ya kuelezea kuanzia na miaka 5 mpaka 10 what has happened. So I think go watch The Story of Edward Book 1, iko YouTube ya Clayton Msosa. Then utanisaidia kualika watu waje kuangalia book 2. Na pia kitu kingine tuna plan kufanya kutengeneza ile inaitwaje ile tunnel.
Pipeline.
Sisi tunatengeneza tunnel ya wa Mexico wote kuvuka ni
Oh.
Oh, okay.
Tuko chini ya pipeline.
So tunachotaka kufanya Arusha ni kufungua milango kwa comedians wengi Kenya, kwa sababu honestly Arusha tuna venues nyingi lakini tuna lack comedians. So nilikuwa natamani tujue ni namna gani tunaweza tukafanya biashara kati yetu Arusha, Nairobi, alafu tutengeneze hiyo Africa United ya comedy.
Shasema,
Hiyo iko sawa.
Yeah.
ushanena bana.
Wacha tuongeze comments mbili tu kabla tufunge. Melissa tunakuona. Kev Ruto anasema I'm locked in from Jersey. Huku ni 8 p.m. Good job guys. Karibu Kev Ruto. I think we can take that break, Bashir, si ndio?
Wacha tumaze tupunge hewa kidogo, tutaregea kwa muda usio mrefu.
Yep.
Sasa usituache,
Haya. Hapo Kiswahili kitukuzwe.
Bado 2 hours, 2 hours to go.
bado tupo. Aya.
Sawa.